Siku zote taarifa za msiba zinaumiza, yaani hauwezi ukapata taarifa ya msiba alafu kaa kwenye hali ya kufurahi, lazima huzuni itawale na moyo uumie vile vile. Kwa mimi taarifa za msiba zimeniumiza kwa sababu Gardner kwangu sio kaka au mfanyakazi mwenzangu, ni kama baba. Ukikaa naye anakushauri vitu vingi sana. Mimi nimeumia kiukweli msiba wake.
Kitu gani ambacho ulishawahi kuzungumza na Gardner G. Habash ambacho mpaka leo bado unaishi nacho kwenye maisha yako kila siku?
Ni namna ambavyo anavyoweza kumjenga mtu, yani kwamba wajua sisi vijana kuna namna tunapoona labda watu ambao tumefanya nao kazi labda wametuzidi kimafanikio, unaona kama vile vitu vilikuja tu, kumbe wao walipambana. Sasa unapopata ile nafasi ya kukaa nao unakuwa unajisikia vibaya, lakini mtu kama Gardner ukikaa naye ni ana namna ya kumjenga mtu, yani kwamba kila kitu ili ukipate lazima kiwe kina process. Yani utaanza chini, utaenda juu, baadaye utakuwa sawa. Kwa Gardner kiukweli nimeumia sana yani.
Ukiwa kama mwanafamilia wa CMG pale, neno moja kwa ajili ya kuwafariji pia wana CMG wenzio na familia pia kwa ujumla.
Mimi cha kuambia tushikamane katika kipindi hiki kigumu na tuendelee kuziishi falsafa za Captain Gardner G. Habash.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Pole sana.
Asante.